Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kusalia nami kwenye kipindi hiki Jukwaa la KTN. Leo mada nzima ni kuhusiana na siku ya wanawake, siku ambayo nilivyokuarifu huwa tunaiadhimisha mwezi Machi tarehe 8. Leo ni Jumatatu, tunajaribu kufungua fungua mada hii ili tuone tumepiga hatua zipi, tutarajia yapi siku hiyo. Niko hapa na Dennitah Ghati, ni aliyekuwa mbunge na vile vile anawakilisha watu wanaoishi na ulemavu nchini. Niko na Happy Alphonse, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la MPI, ukipenda Mathare Peace Initiative, na maeneo ya Mombasa pale wamewakilishwa na Maimuna Mwidau, huyu ni mchanganuzi. Na Maimuna, kabla tuelekee mapumzikoni, nilikuwa nimegusia gusia swala zima la huu mswada wa jinsia. Pengine wewe kutoka kule uliko kama taifa, miaka nenda miaka rudi, nakumbuka mwaka jana nilikuwa na mada kama hii tulipokuwa tukiadhimisha siku ya wanawake, na tulikuwa bado hatujapiga hatua yote kuhusiana na siku hii ya wanawake kuafikia huu mswada wa jinsia. Sijui wewe unadhani kwa sasa pengine kuna matumaini?
Cecilia, matumaini ni makubwa kwa sababu tukiangalia mrengo ulioko katika serikali ni mrengo mkubwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba rais kama alivyopendekeza katika memo yake kumpelekea spika kuangalia namna gani ya kisheria inaweza kuleta ile namba ama idadi ya wanawake katika bunge ifikie ile sheria ya thuluthi mbili. Kama tunakumbuka vizuri, miaka iliyopita ni kwamba hata aliyekuwa jaji mkuu aliamuru kwamba bunge haikutimiza sheria ya thuluthi mbili. Kwa hiyo kwa sasa tunaona kwamba rais mwenyewe amejitolea na kwamba ametoa mapendekezo yake ya ni jambo gani litaweza kutendeka kisheria ili ile thuluthi iliyobakia iweze kujalizwa katika bunge. Na nafikiri kama tumepata kusikia na kusoma memo yake mara nyingi, tumeona kwamba amepiga hesabu na akaona kwamba katika bunge litaweza kuongeza idadi ya wanawake 24 na katika seneti idadi ya wanawake 16. Kwa hiyo ile hesabu tayari alikuwa ameshaipiga na amejua ni vipengee gani vinataka kurekebishwa ili sheria iweze kuwakilishwa kisawasawa. Juu ya hayo, rais pia alipendekeza kuhakikisha kwamba kina mama watapata fursa ya kuingia katika vyama na kujaribu kuchaguliwa ili kuidadi ya kina mama wapate kuwa wengi. Akasema katika zile fedha za vyama asilimia fulani itawekwa kando katika chama cha kisiasa ambacho kitakuwa kikisaidia kina mama kuhakikisha wameingia katika vyama na wameweza na wao kujiwakilisha kwenda kuchaguliwa. Hii ni mbinu moja pia kujaribu kuwakaribisha kina mama kwa wingi katika vyama vya kisiasa na kuhakikisha na wao pia wamepata ile fursa ya kuweza kuchaguliwa. Itakapokuwa haya yamepitishwa, basi tutaweza kufikisha ile thuluthi mbili, maanake ukipiga hesabu sasa hivi haifiki ile thuluthi mbili. Ni thuluthi mbili ya wanaume imeongezeka zaidi. Kwa hiyo inabidi ile thuluthi moja iongezewe, ijaliziwe ili wanawake wafikie kile kiwango ambacho katiba imesema kifikiwe. Kwa hiyo haya mapendekezo ni mapendekezo muhimu sana. Wakati umefika si wa kuzungumzia mama aweza, mama hawezi, sheria hizi ama sheria zile. Ni wakati wa kutekeleza matakwa ya katiba.
Ni wakati wa kutekeleza matakwa ya katiba. Hili ni swala lililo kwenye katiba. Alphonse, mnapoadhimisha hii siku pale maeneo ya Mathare kesho kutwa, mmepanga nini? Mikakati ni ipi pengine? Hili swala zima la huu mswada ma hii kanuni ya theluthi mbili pengine nyinyi limewafikia, ni mojawapo yale masuala ambayo huwa mnayagutukia?
Hayo ni maswala mojawapo ambapo tutakuwa tukizungumzia on Wednesday. Na halo pia ningependa ukaweze kujua kwamba before hiyo Wednesday kuna mamikutano zimekuwa zikiendelea. Tumekuwa na sensitizations zikiendelea. Tumekuwa na women dialogue. Tumekuwa na grassroots women conference zikiendelea. Wanawake pia wa mashinani wanajadiliana the same. Wanataka katiba ikaweze kuboreshwa ili ikaweze kuwapatia nafasi pia kupata nafasi za kuongoza.
Ningependa kujulisha ya kwamba Mathare ijapokuwa ni slums, Mathare is a constituency, but tunashukuru pia kwa sababu we have an elected MCA mwanadada ambapo pia anajaribu kusukuma sana kuhakikisha ya kwamba wamama wengine ama wasichana wengine wanapata nafasi katika political parties, ambapo tunasema ya kwamba ni hatua tumejaribu kupiga, lakini iwapo tutapiga hatua lakini hayapo katika katiba letu, then itakuwa ni kung'ang'ana tu.
Naam.
Lakini kama iwapo itakuwa imeangaziwa katika katiba letu and then Rais wa Jamhuri wa Kenya akaweze kuiwezesha ya kwamba kina mama wanaweza kupata fedha si za kibiashara peke yake, lakini pia fedha za kuingia katika politics. I think hiyo itaifanya kuwa rahisi sana na uongozi wa kina mama at least itaongezeka. Saa hizi tunavyozungumza, wamama wengi bado wanapitia challenges mingi, kwa sababu kuna wale watu wenye bado pia wanafikiria kama mababu zetu, mama stahili kuongoza. Iwapo kuwa ni vijana, lakini bado wanafikiria kama mababu, mama stahili kupewa nafasi kuongoza, mama kazi yake ni kukaa nyumbani. Ambapo hilo ndio changamoto tunaonelea kwamba ni vyema tunaposherekea hii siku pia tukaweze kuleta wanaume pia on board. Mimi nimekuwa nikichampion kwa mambo haya kwa miaka 10 na ninaona bado kuna sababu kubwa sana tuzidi kuleta wanaume kwenye meza ili tukaweze kusherekea kina mama pamoja. Sijui ni kwa sababu nilelewa na mama, lakini nina upande wangu naonelea kwamba ni vyema wanaume wakaweze kuletwa kwenye meza ili tukaweze ku champion for women's right and women's leadership pamoja.
Naam.
Kuzungumzia swala la third gender, theluthi mbili, ningependa kusema ya kwamba kina mama ambapo saizi wako wamechaguliwa na wale wameteuliwa wakaweze kushikana mkono, kwa sababu hapo awali tuliona wakati mjadala huo ilikuwa kwenye National Assembly, kina mama wenyewe ndio walikuwa wanatoka nje, walikuwa wanatembea nje.
Kanuni ya theluthi mbili. Naam.
Sasa usipojipigania wewe mama, utatarajia ule mwanaume akupiganiaje? Na nyinyi tayari mswada inalowahusu nyinyi wenyewe hautaki kupatikana kwenye parliament. Huo ndio wakati unajua ya kwamba mimi nawakilisha kamati fulani, tumeenda Mombasa, ninaenda sijui nchi za wapi, nimesafiri wapi, na unaacha mswada wenu ukaweze kupitishwa kwenye bunge. Mheshimiwa, hapo wamama mmekuwa mkituangusha, ambapo saizi mimi naungana naunga mkono swala Rais William Ruto.
Naam.
Amesema ya kwamba atazungumza na wabunge wengine na tayari ashafanya mazungumzo nao ya kwamba haya ikaweze kupitishwa.
Haya. Haya, nataka tuje kwako mheshimiwa. Bila shaka kila wakati mpira huo unaelekezwa pale bungeni. Hata aliyekuwa jaji Maraga wakati alikuwa anasema bunge livunjiliwe mbali, manake tumekosa kuwafikia huu mswada wa thuluthi mbili. Sijui pengine wewe unakubali kwamba ndio hapo pia huwa kidogo kuna makosa, pengine kuna dosari pale. Kama taifa, ni wapi huwa tumekosea? Kwa nini miaka nenda miaka rudi turejee hapa kujadili swala hilo zima, ilhali ni swala ambalo liko kwenye katiba?
Unajua hili swala la 2/3, theluthi mbili, hili sio swali geni, hili sio swala geni.
Si geni hata.
Na unajua hili swala linashinda watu wengi, lakini bado ni swala ambalo lazima litatuliwe. Na vile tumesikia kwamba wakati hilo swala likikuja katika bunge, wabunge wa mama hawako. Unajua wakati mwingine kuna functions ambazo lazima zitoe wabunge wa mama nje waende. Kama kesho kutwa hii ya International Women's Day, unajua pia kutakuwa na ile inaitwa CSW pale New York. Commission on the Status of Women.
Wameenda wengi, hata waziri yuko kule.
Sasa waona, sasa unajua mambo yanakuwa ni mengi ambayo lazima yaangaliwe hapa ndani na pia wengine waende nje ya nchi ili kupush katika ile.
Naam.
Unajua Kenya pia ime ratify treaties mingi, conventions ni mingi ambazo zinahusisha kina mama. Na lazima kila mwaka wa mama fulani, ile delegation unaona inaenda New York, iende New York ili iende kuelezea ulimwengu kwamba Kenya imejaribu hadi wapi, changamoto ni zipi na tunaendelea vipi. Kwa hivyo delegation ambazo labda tukiwa na shida ni saa zile ziko mingi zaidi.
Ambayo ni unnecessary. Waona kibajeti na kila kitu. Lakini wale wanapoenda pale wanaenda kurepresent Kenya pale internationally. Na sasa kuna wale ambao wako hapa ndani. Na kweli ningependa tu kusema tu labda wakati huu hata mimi niweze kuomba kina mama ambao wako bunge waweze kuketi katika bunge. Wakati mwingi wale ambao hakuna haja kukaa nyumbani ama kwenda wakati wa bunge ni wakati wa bunge, ili waweze kupitisha miswada muhimu kama hii sasa. Na unapata kwamba wakati mwingine hata mimi inanishinda kwamba hii 2/3 kila tukifanya election 2/3 inaingia. Tunaingiza 2/3 inakuwa ndio topic kwa muda, alafu inarudi na inanyamaza. Election nyingine ikikuja 2/3 inaamka. Hapo bado hatujajua ni kwa sababu gani, lakini mimi wakati nilikuwa katika bunge, because wajua mimi nikiwa pale katika bunge nilikuwa katika ile tunaita KEWOPA, Kenya Women Parliamentarians Association.
Naam. Association.
Na tena kuna KEDIPA ya Disabled Members, Kenya Disability Association, na kuna Young Members, kuna KYPA inaitwa hivyo. Hizi ni zile zinaitwa nini, organizations ambazo katika bunge caucuses zinaweza kulobby. Wakati huo mimi nikiwa katika bunge tuliweza kulobi wanaume katika bunge, yani MPs wanaume. Unajua pale bungeni ni siasa kabisa ile. Na unajua kuna wale ambao hawezi taka wamama wasonge, kuna wale ambao sijui ni nini.
Naam.
Hiyo 2/3 ni kitu ambacho sio kitu rahisi vile watu wanafikiria huko nje. Wanaume mara mingi, wabunge wanaume tumeenda nao katika kukaa chini kuwabembeleza, na wakati huu wamama pia lazima watoe makoti kabisa wabembeleza wale wanaume katika bunge, kwa sababu siasa iko hapo.
Lakini wengine watasema naam, nia njema pia kutoka kwa rais pengine.
Siasa nia njema ya rais iko, na hiyo nia njema ya Rais Ruto saa hii ni ile mimi nimeanza kuiona. Kwanza alianza na kusema kwamba kwanza atapatia kazi 50%. Hiyo ni nia njema. Tunajaribu kuona hiyo 50% ataifikia wapi.
Naam.
Na sasa ukiteremka hapa chini sasa katika hiyo 2/3 katika bunge, lazima Rais Ruto alobi wabunge wake. Na uzuri unapata kwamba wakati huu wamama wameingia katika bunge ni wengi. Hizo namba za wamama hao ambao wako hapo katika bunge ni nimekwambia ni zaidi ya 100 sasa. Wabunge katika seneti na katika bunge la kitaifa. Hiyo namba ni kubwa, lakini hiyo namba bado haijafikia ile namba ambayo constitutionally inatakikana kupitisha. Ndio maana unaona katika bunge tunaleta vile vitu tunaita he for she. He for she ni movement ambayo sisi kama wabunge akina mama tuliweza kuleta katika bunge ili kuweza kutuwezesha kulobi wanaume wa bunge waweze kuwa kama spika wetu yule Muturi, saa hii yule AG alikuwa kabisa ndio champion ya he for she. Unajua ukishika spika, na saa hii naona hata huyu spika wa saa hii ni mzuri Wetangula ni spika ambaye atatusaidia.
Naam.
Waona, unajua uzuri unaona kwamba na mimi ninaomba kwamba hii 2/3 iweze kupita wakati huu ambapo William Ruto ndio president, ili aweze kusema hii ndio legacy ya kina mama nimeacha katika Kenya.
Naam. Aya.
So tutaendelea kusukuma sisi na hiyo 2/3 ikifika lazima pia tuanze sisi kama walemavu wa Kenya tunaanza movement hii katika serikali ya William Ruto hii.
Aha. Mpaka tuwafikie.
Watu walio na ulemavu lazima wapate employment katika serikali, kwa sababu sasa katika ile kipengele cha sheria bado hajafikisha, hata hajafikisha popote hapo.
Ile 5% bado.
Sasa hata hiyo tutaongea siku nyingine hapa ili tuone vile ambavyo pia ataangalia walemavu katika serikali yake.
Tutaongea siku nyingine, tutajadili. Naam. Nataka tupige hatua kidogo tuelekee kwake Maimuna, lakini kuna hii kauli pia ambayo huwa inajitokeza kila wakati tunapoangazia masuala ya wanawake, kwamba wanawake pia wakati mwingine wanakuwa maadui wao wenyewe kwa wenyewe. Utapata kama ni pale viongozi wamesimama, wanaoibuka kidedea mara nyingi utapata ni wanaume pengine. Pengine hapa wewe wakubaliana na hii kauli ama wanaume pengine huwa wanaitumia tu kuwaendelea kuwakandamiza ama kuwaweka chini na kuwavunja moyo pengine hawa wanawake?
Wakesho, hiyo ni kauli ambayo ni kawaida katika siasa, kwa sababu lazima tuelewe kitu kimoja. Wanawake na wanaume wanapokuwa katika siasa wana mrengo fulani wanaofuata ama ni wanachama wa chama fulani. Sasa wanapokuwa vile wanasahau zile jinsia zao, na utakuta kwamba pengine chama kimoja kitamtuma mama azungumze vibaya kwa mama mwenzake, lakini ni kawaida ya siasa, kwa sababu wanapokuwa msimamo wako ni wa chama fulani, utazungumzia kulingana na chama chako, na mara nyingi wanaume wataichukulia vile kuonesha kwamba pengine hata mama huyu wa upande wetu hataki kuhusishana na nyinyi. Lakini wanawake waliendelea kitambo Kenya, kwa sababu hata tulipoanza ile women movement kupigania haki katika katiba, utakuta kwamba kulikuwa na movement kubwa ya wanawake kutoka vyama tofauti tofauti. Ajenda ilikuwa moja tu, haki ya mama. Kwa hiyo wakiingia kwenye vyama vyao Utasikia wapiga sauti nyingine, lakini ikifika wakati wa kupigania haki za mama, huwa wanawake Kenya tulisimama pamoja na bado naamini wanasimama pamoja. Tofauti yake ni kwamba ambaye hataelewa vizuri, na wanaume watasema wanawake wanagombana. Wanaume wanapigana haswa, wacha kugombana kwa mdomo, wanapigana. Kwani hiyo inamaanisha kwamba hawako pamoja? Wako pamoja. Jambo likifika kwamba linabidi wanaume wakae, utawakuta wanaume wanakaa. Kwa hiyo hii ni siasa tu kawaida ya kwamba kusema kina mama hako pamoja. Kina mama huwa wanasimama pamoja huko bunge wakijua mswada huu unawahusu, na wana kina baba ambao pia wanawaunga mkono. Kwa hiyo siasa ni kawaida, lakini mimi naamini pale wamama wa Kenya walipotokea na hapa tunapokwenda, tunakwenda pazuri zaidi, kwa sababu rais mwenyewe amejitokeza wazi kusema kwamba ataka kuongeza kuhakikisha idadi ya wanawake katika uongozi itafikia 50%. Ikiwa rais mwenyewe ndo amejitokeza mstari wa mbele, maana kiongozi ni kuongoza, si kuongozwa na wengine. Ameamua ataongoza kwa suala hili la jinsia na masuala mengine mengi zaidi. Kwa hiyo tuangalie kwa makini kwamba huu mswada utakwenda vipi, na kwa vile yeye tuna hakika ataka kuhakikisha kwamba ataweka historia kwamba kina mama watapata 50%, na hakika 50% itapatikana.
Kauli zako za mwisho, tusubiri nini kesho kutwa?
Mabadiliko, at least wamama kutoka slums wataweza kuelimishwa, na pia vile vile pia wataweza kuonyesha taifa nzima ya kwamba kule chini pia kuna mama, wanawake wako huko chini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ningependa kukaribisha kila moja. Tutakuwa Kiboro Grounds na tuko zaidi ya mashirika 30 wote wanaofanya kazi Nairobi. Tuko na international organizations and some of these organizations, si organization ndogo ndogo, ni zile kubwa kubwa, na pia tuko na mashirika ndogo ndogo za kimtaa.
Naam.
Yes. Langu la mwisho ningependa kusema ya kwamba kwa dakika moja, ijapokuwa wamama rais ana nia njema, wacha pia tukaweze kuona kutoka kwa wamama waliochaguliwa, wanawake walio katika bunge, waonyeshe hiyo nia njema ya kwamba wana nia ya kupigania hao wenyewe wakaweze kufanya nini, hayo maswali kaweze kupita katika bunge.
Kwa dakika moja hatuna muda, hapa ni sekunde hata.
Lakini kama itafanyika hivyo, kila mwaka watakuwa na tutengeneze ya platform ya campaign, munichague nitaenda kupitisha hii, lakini tukifika pale haipitishwi, kwa sababu swala hili siku hizi imekuwa ni campaign platform.
Haya. Haya. Aha. Malizia, utakuwa wapi hiyo siku ya wanawake?
Itakuwa Mathare.
Siku ya wanawake tutakuwa Nairobi, National Museum.
Naam.
Pale katika National Museum kuna kongamano kubwa limeandaliwa na Center for Multiparty Democracy, CMD, pamoja na Office of the Registrar of Political Parties.
Naam.
Ni kuangalia tu jinsi mambo ya kina mama tu 2/3, tutakuwa tunaongelea 2/3. Mimi ni panelist pia katika pale. Kwa hivyo ni labda nimalize ni wa join hawa, lakini ningependa tu kuchukua nafasi hii kuwisha kina mama mema na waweze kushikana katika bunge vile ambayo tumeongea wakati huu, waweze kupitisha miswada ambayo inasaidia na kuinua hadhi ya kina mama.
Haya. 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 Asanteni. Haya. Naam, haya Maimuna, naarifa kwamba mwelekezi anasema pia tuage kidogo, waage watazamaji wetu.
Asante wa kesho. Langu ni kwamba nataka kuambia kina mama wa Kenya tushikane, tuwe kitu kimoja, tujenge taifa letu. Hili ni taifa letu sote.
Haya. Naam, bila shaka kina mama huwa itawatakia kila laheri kwenye maadhimisho ya mwaka huu, na walivyosema wageni wangu hapa, angalau huu mwaka kunacho cha kujivunia. Sijui kama wewe mwenyewe unadhani kiko ama hakipo. Ndio maanake mada kama hizi zinakuhamasisha wewe mama uliye pale nyumbani, ili uweze kufahamu umuhimu wa siku hii na pengine hatua ambazo taifa limepiga. Nimekuwa na Adenita Gati aliyekuwa mbunge na vile vile anawakilisha watu walio na ulemavu humu nchini. Niko na Happy Alphonse, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la MPI, yani Mathare Peace Initiative, na kutoka studio zetu pale Mombasa nimekuwa na Maimuna Mwidau, ni mchanganuzi. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, asante sana kwa muda wako. Asanteni sana kwa muda wenu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Kwa umbali.